Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linajadili mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran. Baraza hilo la Umoja wa Mataifa litafanya kikao siku ya leo Jumatatu kujadili shambulio la Israel dhidi ya Iran na kuungwa mkono na Algeria, China na Urusi, kwa mujibu wa Uswisi ambayo inashikilia kiti cha urais cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Vitendo vya utawala vya Israel vinatishia sana amani na usalama wa kimataifa na vinavuruga zaidi eneo ambalo tayari ni tete. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema katika barua yake kwa Baraza la Usalama siku ya Jumamosi. Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran, kwa kuzingatia kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa na chini ya sheria za kimataifa, inahifadhi haki yake ya asili kwa kujibu mashambulizi hayo ya kihalifu kisheria na kwa wakati ufaao, aliongeza Araghchi. Jeshi la Israel limesema makumi ya ndege za kivita zimekamilisha mawimbi matatu ya mashambulizi kwenye vituo vya kutengeneza makombora na maeneo mengine karibu na Teheran na magharibi mwa Iran kabla ya alfajiri ya Jumamosi. Balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa Danny Danon alikataa malalamiko ya Iran ya Umoja wa Mataifa akisema katika taarifa yake Jumapili kwamba Teheran inajaribu kusonga mbele dhidi yetu katika uwanja wa kidiplomasia kwa madai ya kipuuzi kwamba Israel imekeuka sheria za kimataifa. Kama tulivyosisitiza mara kwa mara, tuna haki na wajibu wa kujilinda na tutatumia njia zote tulizonazo kuwalinda raia wa Israel, aliongeza. Hata hivyo, hayo yanajiri baada ya Iraq kupeleka kesi yake kuhusu Israel kutumia anga yake kuishambulia Iran. Siku ya leo Jumatatu, serikali ya Iraq ilitangaza katika taarifa yake kuwa imewasilisha malalamiko kwenye Umoja wa Mataifa kupinga kitendo cha Israel kutumia anga yake kuishambulia Iran. Katika malalamiko yake yaliyoelekezwa kwa Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama, Iraq ililaani matumizi ya Israel ya anga yake kuishambulia Iran. Katika taarifa yake, Iraq ilieleza hatua za Israel kama ukiukwaji wa wazi wa anga na mamlaka ya Iraq. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alikuwa ameomba kikao cha dharura cha Baraza la Usalama kuhusu shambulio la Israel dhidi ya Iran katika barua aliyomwandikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akisisitiza kuwa Teheran inahifadhi haki ya kujibu mashambulizi ya Israel, ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linafanya mkutano wake leo kujadili mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel. Hata hivyo, kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa pande zote kusitisha hatua zote za kijeshi ikiwa ni pamoja na Gaza na Lebanon, kufanya kila wawezalo kuzuia vita kamili vya kikanda na kurejea katika mkondo wa kidiplomasia, msemaji wake alisema. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaendelea katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambapo wanajadili juu ya kile kilichotokea siku ya Jumamosi ambapo Israel ilirusha makombora yake hadi katika ardhi ya Iran, na hili limeshikiwa bango na mataifa kama vile Urusi pamoja na Uchina na mataifa mengine ambayo yanashirikiana kwa karibu pamoja na Iran. Lakini zaidi ni Iraq kutoa taarifa yake kwamba imesikitishwa na Israel kutumia anga lake katika kuishambulia Iran. Mtazamaji, naona nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi ya ulimwengu yanayojiri kila kukicha.